Siku chache nyuma ziliweza kuripotiwa taarifa juu ya kifo cha mwanafunzi wa Kampala International University ambaye alifariki baada ya kushambuliwa na vibaka kwa kuchoma kisu, na mwanafunzi huyo alikuwa anaitwa Anifa Mgaya ambaye alikuwa anasoma stashahada ya maabara katika chuo kikuu cha Kampala tawi la Tanzania. Taarifa zilieleza kuwa alivamiwa na vibaka waliomjeruhi kwa kisu katika kurupushani za kutaka kumpora vitu vyake, na baada ya hapo aliweza kuvuja damu nyingi na kufariki wakati akikimbizwa hospitali. Lakini taarifa njema ni kwamba jeshi la polisi la Tanzania limewatambua waliosababisha kifo cha mwanafunzi huyo. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Hamadi Masauni amesema jeshi la polisi tayari limeshawatambua wahusika. Ameliagiza jeshi hilo kuwachukulia hatua kali wahalifu ili iwe fundisho kwa watu wengine. Kwa hiyo taarifa hizi hapa zinaweza zikawa ni taarifa njema sana kwa Watanzania wengi, kwa sababu wengi waliguswa na kifo cha mwanafunzi huyo hapa Anifa Mgaya, kutokana na kwamba alikuwa ni mdogo, alikuwa na umri wa miaka 21 tu na aliweza kushambuliwa kikatili na vibaka kwa ajili tu ya kuweza kuchukua vitu vyake ambavyo havilingani kabisa na uhai wa mwanadamu yoyote wala wa mwanafunzi huyo. Tafadhali usisite kuweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment ukilipongeza jeshi la polisi Tanzania, lakini pia ukiweza kutoa pole kwa mwanafunzi huyo hapa Anifa Mgaya kwa kuweza kupoteza uhai wake, lakini ukiweza kutoa pole kwa Watanzania na pamoja na marafiki ambao walikuwa wamezoea kuishi naye, lakini pia watu wake wa karibu wote. Basi baada ya hapo unaweza kusubscribe Bongo Fasta ili kuweza kupata taarifa zaidi pale inapowekwa.